Ninawakaribisheni tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Humu ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Basi kwa niaba ya wenzangu wote mtakaowaona humu, ninawaahidi kwamba tumewaandalia mapochopocho na maanjumati mwanzo mwisho. Jitihada za kusaka nafasi mbalimbali za kisiasa hususan zile nafasi nyeti za urais, ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 zimeanza kwa makeke, mikiki, mbwembwe na mambo mengine mengi kama hayo. Watu wengi wameonekana kufagilia kwa kiasi kikubwa sana mwamko ulioonyeshwa na wananchi katika zoezi la kujiandikisha ili kupata vichinjio au vikatio kama ambavyo kadi hizi za wapiga kura zimekuwa zikiitwa huko mitaani. Naomba nimlete kwenu ripota wetu Godwin Bonde ambaye ametuandalia ripoti ifuatayo.
Naam Bwana Masoko, nimetembea tembea mitaani na hii ikiwa ni pamoja na kujumuika katika baadhi ya maandamano. Na Bwana Masoko, sijawahi kuona mwamko wa namna hii. Bwana Masoko, moja ya vitu ambavyo mnavyovisikia ni pamoja na nyimbo ambazo zimetungwa mahasusi kwa ajili ya kampeni hizi. Lingine la kufurahisha ni lile la kuibuka ibuka kwa maneno maneno ambayo yamesikika sana katika kipindi hiki. Basi katika top 4 ya maneno haya tumesikia maneno maneno kama mafuriko, kikatio ama kichinjio, baolamkono, oil chafu na mengine mengi kama hayo. Na Bwana Masoko, of course, vineno hivi vimeambatana na misemo, mipasho na vijembo vingi. Nikikupa mfano mmoja, kuna dogo mmoja mwanafunzi ambaye alikuwa anakesha akiangalia Bongo Movie. Sasa mzazi wake akawa anamhoji kwamba anategemea atafaulu vipi mitihani bila kusoma. Dogo akasema atafaulu tu hata kwa baolamkono. Sasa swali la kujiuliza Bwana Masoko ni je, nini chanzo cha mwamko huu wa kisiasa? Na je, tutegemee utajionesha pia katika kupiga kura? Nipe maoni yako katika kurasa zetu za Facebook na Twitter, yani PilauTV, na nitafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Asante Bonde kwa taarifa hiyo. Mzee, kwanza huku kuibuka kwa maneno maneno ni jambo la kawaida hili. Sasa kwa mfano, neno kikatio, historia na maana yake nini?
Bwana Masoko, wacha nikupe historia fupi. Ingawa vijana wahuni ndio waliotengeneza maneno kama haya, lakini hili lilianza kwenye mchujo wa wagombea. Sasa kuachwa ndiyo kukawa kukatwa. Sasa kikatio kinamaanisha mamlaka ya kuchuja wagombea. Nasema kuna mwamko kwa sababu wananchi mwishowe wamegundua kwamba mamlaka ya kufanya uchaguzi wa viongozi ni wao na wanaweza kufanya hivyo kwa kutumia kura zao. Ndiyo maana hizi kadi za mpiga kura zinaitwa vikatio au vichinjio. Haki ya Mungu, vichinjio.
Na nimekupata, lakini unadhani rafiki yake mwalimu alikuwa na mawazo gani kuhusu wananchi kuwa na mwamko wa kisiasa?
Mwalimu alikuwa shabiki mkubwa wa mwamko, ila alipenda mwamko huu uwe na tija. Angekuwepo hapa nadhani angesema
Taifa la watu ambao wanakaa tu hawajishughulishi na siasa ni taifa la mazumbukuku. Ndio. Sasa nafurahi kuona vijana wanakuwa na mwamko. Hii miamko ninayoiona sasa hivi italeta tija. Ndio, italeta tija kabisa kabisa.
Isiishie kwenye ushabiki tu, iongozwe na hoja, hoja tena hoja zenye mashiko. Tusikimbilie tu kusema
tuna umati wenyewe wenyewe,
mnaita mafuriko, wakati mafuriko yenyewe yamejaa watu waliohongwa, wengine wamekunywa viroba. Kakijana kana mbele wala nyuma, kamekazania kuimba nyimbo za kusifu wagombea. Ukiuliza kwa nini unamshangilia huyu bwana, hakana idea, hopeless.
Du, nadhani wenye masikio watakuwa wamekusikia mzee wa busara. Mpenzi mtazamaji, ndiyo kwanza tumeivisha ubwabwa. Sasa wacha nimpishe Suti ya Brown ambaye ataongezea mapochopocho matamu katika ubwabwa wetu. Usibanduke.
Yohe! Karibu katika sinia la mapochopocho. Vuguvugu la uchaguzi ndio hilo limeanza. Sasa leo naomba tuwapigie wagombea tuone wamejipanga vipi.
Wewe kijana kiraza kweli kweli. Tunakutana tena. Tena hii ni mara ya tatu na nibipu. Sasa nikwambie, ukinichagua mimi John Gambe Mapadiloki, utaacha kubipu. Serikali yangu itakujaza mahera mengi tu.
Nimekusoma Bwana Gambe Mapadiloki. Kwanza hongera kwa kulikwepa panga.
Mimi nilikwambia, mimi ni jembe. Ila sio ako kajembe kana kukuja hapo kibarazani. Ila rekodi yangu iko wazi. Kila mtu anaijua idadi ya barabara nilizozijenga, madaraja. Sasa chama chenyewe kiliona mimi ni mtu nafaa kulijenga hili taifa.
Du! Sibishi mheshimiwa, lakini nasikia unasifika pia kwa kubomoa bomoa. Hivi una takwimu ya vitu ulivyovibomoa?
Ndio. Huwezi kujenga bila kubomoa. Huwezi. Kwa hiyo Watanzania wajiandae tu. Lazima tufuate sheria.
Du, umetisha mkuu. Lakini ukiongelea kufuata sheria, unasemaje kuhusu bao la mkono?
Nilijua tu utaenda huko. Jiulize, Diego Armando Maradona ndiye aliwafunga Waingereza bao la mkono. Ingekuwa bao la mkono ni njia isiyo halali, si matokeo ya mechi yangebatilishwa? Haya, kwa heri.
Du, Mheshimiwa John Gambe Mapadiloki kasepa bwana, haina kwere. Basi wacha ni mbipu ndugu Edo. Mzee Mamvi Edo, nimebipu tu ili nikusifu kwa kuweza kustahimili panga kali la uteuzi na hatimaye kubakia kwenye mchakato. Ila watu wananiuliza maswali matatu ya msingi.
Ehe, uliza. Mimi ni mtu wa watu.
Swali la kwanza, eti wewe kwani lazima uwe rais?
Sio mimi wewe, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mpango wa Mungu unakuja kama mafuriko, huwezi kuyazuia kwa mkono wala kwa mabomu ya machozi, hata iwe kwa bao la mkono.
Du, umetisha mzee. Ila kwa kiwango unachomtaja Mungu na Yesu ukikatwa utafungua kanisa. La pili, eti afya inaendeleaje vile?
Niko fiti kijana, napiga push up, sit up, naruka kamba. Acheni uzushi. Anayebisha aombe mechi ya masumbwi.
Du, mzee Edo Mamvi, hongera kwa hilo. Haya, swali la mwisho kuhusu hii skendo iliyokufanya kubwaga manyanga kipindi kile. Je, ukikalia kiti cha urais utafanya uchunguzi upya?
We kijana, hayo ni mambo ya baadaye. Sasa hivi tujishughulishe na kushinda uchaguzi. Hayo mengine yatafuata. Peoples!
Haya, Bwana Edo Mamvi kasepa bwana. Basi wacha niishie hapo. Wewe mtazamaji, niambie kama Mtanzania, je, unataka wagombea mwaka huu wagusie vitu gani?
Nidondeshe maoni yako katika kurasa zangu za Facebook, Suti ya Brown, na Twitter, yani @SutiyaBrown. Halafu tujadili jadili kiasi.
Shukrani Suti ya Brown kwa mapochopocho hayo. Mpenzi mtazamaji, hapa ninao vijana wawili, dada mwanaharakati Kipele, kijana Jembe na mzee wa busara.
Yaani hili studio ni zuri kweli kweli. Kaka mkubwa Masoko, kiukweli saluti babu. Hizi pamba nilizotupia noma masela, si mnaona nini mwanaume nimetokezea? Uongo kweli? Aya, alafu huyu babu mzee wa busara kaniiga huyu.
Jembe, kama kawaida yetu hapa kibarazani tunaanza na wewe. Nipe maoni yako kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Kaka mkubwa Masoko, uchaguzi huu noma. Sisi vijana ndio tunaamua, msituchukulie poa. Tulikuwa tujihusishi tu kwa sababu mambo yetu fulani fulani yalikuwa hayajakaa sawa. Sasa hivi vitu vya bodaboda, sehemu za kubeti, kwenye mapool table, tunavyokaa huko tunajadili mambo ya siasa vile vile, sio kila siku kuongelea sketi.
Nyo, uzushi mtupu. Mambo ya maana kama hayo yanajadiliwa kwenye sehemu za ukweli. Tunaitisha forum kwenye hoteli za kimataifa, tunaalika na vyombo vya habari. Hiyo ndo namna ya kuongoza ajenda ya mabadiliko kwa vijana. Hayo mambo ya kubabaja babaja tu mitaani hayana mashiko, ni uhuni tu.
We dada vipi? Afu nshasema hapa, watu tukiongelea pool table mnakuwa faster sana kupondea. Sisi pia hapa, hata kama mnatuona watu wa chini tu, tuna haki ya kuchagua kiongozi anayetufaa.
Acha hayo mawazo ya kinyonge. Kila siku unadai unaonewa. Kaka maa mwanaume, acha kuongelea puani kama teja. Ingawa bado nahisi we ni teja.
Nikidakia haga kadada kameanza mawazo yake ya kishua. Yaani unataka wewe tu na hao unaowaita wasomi ndio washiriki siasa? Hapana, haiwezekani. Hembu sikiliza maneno ya rafiki yangu mwalimu. Mabadiliko hayana sura inayotambulika, na yangekuwa na sura yasingekuwa na sura ya kirembo kama ya Wema Sepetu. Yangekuwa na sura ngumu kama ya mbuyu Twitter yule wa Yanga. Mabadiliko hayana usharobaro. Mambo ya kufikiria kwamba mikakati na mipango inayojadiliwa kwenye ofisi nzuri zenye kiyoyozi ndio yenye uwezo wa kuleta mabadiliko ni uzushi, uongo. Mabadiliko ya kweli huakisi yale matakwa ya wananchi walio wengi, na kwenye kinchi chetu hiki wengi ni kina Jembe.
Du, naona leo Jembe na mzee wa busara zinaiva. Sasa nikiwauliza wote, je, kama kweli kuna mwamko wa kisiasa, ninyi nyote mmejiandikisha? Na je, mna mpango wa kupiga kura?
Mimi nimejiandikisha, ila kale kafoleni kalikuwa sumu. Na hawa vijana wa siku hizi unamkazia macho kijana ili akupishe kwenye foleni, lakini wapi? Mimi nitaenda kupiga kura kijijini, hapa mjini pamenishinda.
Babu, mbona sikuelewi? Zee zima limeshapiga kura muda mrefu, ila hata ufahamu kwamba huwezi kujiandikisha kituo kimoja alafu uende kupiga kura kingine. Acha uzembe. Ila mimi mwenyewe nilikoma wakati wa kujiandikisha. Natamani kupiga kura ila foleni. I wish serikali ingeweka vituo vya wasomi peke yao.
Hii eti unaogopa foleni? Wewe si binadamu tu kama sisi wengine. Makamanda kama sisi tunaangalia taifa kwanza. Tutaweka tu foleni, ije mvua ije jua, si tuko pale pale tu tunangojea. Tena tunajikusanya masela kadhaa pale, tunabeba zetu karata, tunacheza karata za kubeti, mixer tunanunua time hapo, hakuna kulemba hapa. Haya.
Du, naona Jembe leo ndiyo umegeuka mwanaharakati. Naomba ni ukate mjadala huu, tulizeni mukari, twende na mada hii.
Tukaijadili pamoja na watazamaji wetu kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Twitter @PilauTV. Asante sana Jembe, Dada Kipele na mzee wa busara. Hadi wiki ijayo, mmekuwa mpishi wenu Bwana Masoko. Usiku mwema.